Sikutaka kuchelewa bwana. Hayo yamekuwa bwana.
Kweli bwana. Kuna ile wanakuambia fuso na turubai lakini mzigo unaonekana hii sio sasa. Yaani hii ni mzigo umechana turubai. Au kuna nyingine wanakuambia kwamba watachukia kweli.
Usiniegemee majini yatachukia bwana.
Mzigo umechana turubai. Au kuna ile nyingine wanasema ugali kidogo mboga nyingi. Yaani unaikiwa kaugali hivi alafu nyama kibao. Bwana wewe unajua kuchagua.
Eh?
Nani anaumwa hapo tuanze naye.
Sasa hawa ndo wake zangu bwana.
Sawa sawa.
Hapa sasa wake zangu. Yaani huyu mke wangu mkubwa.
Mimi mke wako mkubwa mzee.
Eti mpaka nakwambia wewe bwana. Huyu mke wangu mkubwa anaitwa Halima. Huyu mke wangu mdogo anaitwa Ashura. Na mimi mume wao naitwa Lijonjo.
Lijonjo.
Na wewe ndo mganga Mkojani.
Sasa ili mradi mambo yasiwe mengi niweze kukusaidia. Chagua hapo mke wako toka naye mmoja nibaki na mmoja. Alafu baada hapo huyo mmoja atatoka nje ataingia mwingine mmoja. Tunaimaliza shughuli mapema tu. Mimi ninachokiona, toka na huyo mke mkubwa niache na mke mdogo nimtibie, alafu baada hapo unamleta mke mkubwa namtibia, unachukua wake zako naenda kutesti.
Yaani umesema
Tushaelewana hiyo. Toka na mke mkubwa niache mke mdogo, au chagua wewe unavyotaka.
basi nibaki mimi.
Ubaki wewe vipi ndugu yangu? Mwisho nje kuambia mambo nyota ya baruti, nikwambie tutafute mafuta, bakisha mke mmoja bana, vipi mzee? Sasa naongea Kiswahili cha kawaida.
Basi sawa, nakuachia mke mkubwa naondoka na mke mdogo.
Acha mdogo, tuanze naye huyo. Ndo anakuwaga na wivu hao.
Tukianza dua kwa mke mdogo ina tiba.
Anaanza mdogo anafuata mkubwa, mkubwa akashaelewa maisha. Tuanze na mdogo.
Nitakuwa mke mdogo.
Chagua. Umeelewa?
Umesema ni mdogo?
Yaani acha na bi mdogo tuanze tiba na bi mdogo, alafu baada hapo bi mkubwa ndo shughuli zingine zinaendelea.
Ah, sawa. Twende mke wangu.
Msikae mbali, mkae hapo tu mlangoni nikiwa nafanya tiba, huyu akiisha anakuja huyu.
Sawa.
Ukitoka funga na mlango. Oya mzee, basi okoa muda bwana mpaka maruani akasirike ya Rabbi. Funga mlango, nifungie mlango. Nifungie mlango. Nifungie mlango kwa nje.
Sawa. Uzuie mlango. Sema tumfungie.
Ah, oya nini bwana? Oya sikia tuingie ndani nikakutibie jini.
Bwana hapa hapa.
Hapa hapa wapi? Oya achia huko.
Bwana nini?
Tuingie ndani basi.
Bwana mganga nini hapa hapa?
Oh, mimi sitaki ndani.
Wewe Mkojani?
Nini?
Mkojani. Unafanya nini mke wangu?
Unamtoa jini.
Unamtoa jini mke wangu, umemlalia kama unamtoa jini?
Si nilikuwa nampeleka ndani kapandisha jini.
Kapandisha jini, wewe umepandisha majini? Umpandisha majini?
Hapana.
Ah, wewe majini mbona?
Mimi mbona jini nani?
Umesikia maumivu? Jini gani ambalo ukipigwa kofi unasikia maumivu?
Jini shamrushi.
Jini cha mnuchi nitakupiga hadi nikuue bwana. Mimi huyu mke wangu, mimi wake zangu hapa. Sijawashinda mimi hapa.
Sasa hapo umefuata nini kama wake zako hujawashindwa?
Nimekuja kutibiwa.
Sasa si ndio unamtibia mke wako?
Nitibie mimi kwa sababu ndio mwenye matatizo.
Ah, twende ndani basi.
Ndani nafuata nini sasa?
Mume wangu huyu mwongo.
Twende ndani. Twende nikakutibie.
Bwana mwache mume wangu.
Wake zangu niteteeni. Niteteeni wake zangu. Ndani nifuate nini?
Mwache.
Twende nikakutibie.
Ndani nifuate nini?
Basi nipe mke mkubwa.
Mwache mke wangu, mwache.
Sasa wewe watu wanaumwa kutibiwa hutaki. Wewe. Rafiki yangu, haki ya Mungu, twende nikakutibie mwenzio. Njoo bwana.
Sitaki bwana, sitaki. Sitaki.
Ah, huyo jamani.
Acha bwana.
Nipe basi, nipe huyu.
Bwana vipi?
Ah, oya.
Nini bwana?
Njoo nikutibie wapi?
Nimepona. Ondokeni wake zangu.
Hatuumwi tena.
Tumepona.
Jichanganya. Nikakutibia kweli. Unafikiria na ngoma za kukaanga mie? Pakavu nateleza. Ningekutibia kweli. Jagul, jagul.